Vijana na makundi maalumu nchini wanazidi kunufaika na biashara mtandao, wakichangia juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi na kuwezesha ushiriki wa makundi yote kwenye maendeleo ya nchi. Kupitia fursa hiyo ya utoaji wa huduma mtandaoni, Mkurugenzi Mtendaji wa Movin Godwin Ndugulile amesema kuwa maboresho waliofanya yataongeza idadi ya madereva, ambapo hadi sasa Movin inatoa huduma katika nchi zaidi ya 5 na inakusudia kupanua huduma zake hadi nchi nyingine, hatua inayolenga kutoa ajira zaidi kwa vijana na kuwasaidia kujikwamua kiuchumi.
Hii partnership ni kitu muhimu sana, ambapo sasa badala ya kuletaleta tu madereva kiuria uria, tunashirikiana na kampuni ambazo zimejikita katika mambo kuhakikisha usalama wa madereva na usalama wa wateja. Kwa hiyo hii partnership ni nzuri sana na sisi tunaifurahia sana na natumaini kwamba tutaendelea kushirikiana na tutafanya vitu kazi kubwa sana kubadilisha mfumo wa usafirishaji Dar es Salaam. Tuna experience ya muda mrefu sana katika sekta hii, tuko takriban nchi 5, ambapo katika malengo yetu ya kibiashara tuna strategy ya kuexpand nchi nyingine 5 nyingine kabla ya mwisho wa mwaka, ambapo tutakamilisha nchi 10 takriban. Tanzania kama mnavyofahamu, mimi ni Mtanzania mzaliwa hapa, na mbunifu wa hii app ya Movin, mwanzilishi wa app ya Movin. Tuna furaha ya kukutana leo hapa kuwatangazia, sio kwamba tunarudisha tu huduma zetu hapa Dar es Salaam, bali tumepartner na kampuni nyingine za hapa hapa nchini ambazo tutaizungumzia hapa tena kwenye hii press conference, ambazo zitatoa huduma, ambazo tutashirikiana kutoa huduma kwa pamoja, ambao ni FMG Tanzania Limited pamoja na Trade Carview Tanzania Limited, ambao ni masupplier wa magari, na FMG ambaye atazungumzia ndugu yangu hapa Kimika, wanahusika katika kukodisha magari kwa ajili kwa madereva, ambapo tunatarajia takriban magari 400 ambayo yatasambazwa kwa madereva kwa mikopo ya bei nafuu na kuwawezesha madereva kuwa wajasiriamali na kupata kipato na kuongeza kipato chao. Na sisi tumekuja kushindana katika soko hili na kuhakikisha kwamba kwanza wateja wanasafiri salama. Nadhani katika mitandao mingine ambayo hatutaki kuitaja hapa, kuna issue nyingi sana za security, za issue za wateja wanakuwa na wasiwasi wakipanda hii magari, unakuletewa gari ambalo lina license plate tofauti, dereva jina tofauti. Hivyo vitu vyote Movin tumekuja kusuluhisha.
So naitwa Kimika, I'm a director of FMG Tanzania Inc. Tupo sokoni from 2017. Tumeshawahi kuhudumia watu kama 1,000 actually. And ni kampuni kutoka Japan lakini ni local company. Imesajili hapa from 2013 kwa sababu 2017 tumeanza na wakala, tumemaliza na wakala, tumesajili mwenyewe. And tumeanza hiyo huduma from 2017. Kwa nini hatuuzi magari tu? Ni kwa sababu kuna mahitaji ya magari kwenye certain sector or certain segments of the population, kwamba magari inawasaidia kwenye maisha zao, sio kutumia kwenda shule, kwenda shopping, kwenda hospitali. Magari inatengeneza maisha. To kitu ambayo tumegundua, then tuliamua kuchagua that sector in the population ku empower the youth. So tuna vijana from 20, 25 years old kwa wazee 52, miaka 52. And sasa hivi barabarani nahisi wapo kama 200, eh? Yes. Tunakodisha magari kwa muda, ukikamilisha tarehe na kiasi, tunakupa gari. Gari inabadilisha majina, inakuwa kwako. Ndio kwa hiyo tunasema tunakodisha magari. So yeah.
Nataka kufahamu unakodisha, okay, inakuwa ni kwa muda gani?
Sana sana miaka 2.5 mpaka miaka 3.
Na
Magari tunatoa IST, Vitz, Porte, Belta, Sienta, Ractis, zile magari zinafanya kazi barabarani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.